Hao watu ambayo walimkosea heshima rais kwamba rais ni Mkenya, na hata kama uheshimu rais, basi heshimu Mungu na uogope Mungu, na Kenya iweze kwenda mbele. Leo watasimama majukwaa ya ma TV, watatusi Wakenya, wameenda kutusi Ichung'wa, na tunawaambia huyo Ichung'wa Kimani, yeye atakuwa kiongozi wa Kenya baada ya nyinyi wa kabila kushindwa. Watashindwa ama watashindwa? Yes. Na hiyo ndio Kenya tunataka. Nataka Kenya ambaye tutafurahia sisi zote. Nataka Kenya ambaye mimi nikikuja hapa usiseme huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo, huyu ni nini, tuishi kwa amani. Na unaona hawa watu hawana agenda. Ya? Wanaanza kufanya sympathy violence, wanafanya violence before kwenda. Kama sasa mimi nimekuja Maili Nne, ati mimi natuma kwanza watu vijana kupigana, kupora vitu ya watu, niwe popular. Don't vote me. Mimi kama ni mtu ambaye nachochea watu katika Turbo, ama usipigie kiongozi wowote kura ambaye nia yake ni ya kuharibu wananchi. Nataka wananchi muende mlime shamba, wale wakulima walime, wale wa kufanya biashara ndogo ndogo wafanye bila kukuzwa na mtu yoyote. Nataka security ya hii nchi iwe sawa sawa. Nataka development ya jamii yetu ya Kalenjin, mnaita wazee ya Miot. Msifanye kitendo ambaye jana tuliona. Wazee wa heshima ya jamii, msiende mkafanya maneno kwa sababu watoto wenu wanahubiri ukabila. Eti unasimama na kuleta mbuzi nyeupe, kuleta nini, kukashifu. Jameni, jameni, Wakristo nyinyi ambayo mmefika hapa, tunasema tukashifu ukabila. Mimi nataka nisikie makofi ya kwamba ukabila ishindwe. Tunapoongea namna hiyo, tunajua athari za fujo, tunajua athari za mitomo ambaye inachochea wananchi. Hapa Maili Nne watu waishi na amani. Hapa Maili Nne washirikiane vile tunaona Waislamu sasa tunakumbatiana na wao, wanaweza simama hapa washukuru, watuunge mkono, sisi pia tuwaunge mkono na Kenya iende mbele. Pia ndio maneno ambayo tunataka kusema. Na hawa viongozi ambaye wanaleta mambo ya uchochezi, sasa mnaenda kwa constituent ya Kimani Ichung'wa, hamuendi huko kuambia wananchi tufanye empowerment, hamuendi huko kuambia wananchi tunataka shule ijengwe. Mnaenda ati mnatangaza mkutano kubwa, na mbele yenu mumetuma watu kuharibu mali ya watu. Kama mtu atatuma watu wakuja hapa Maili Nne kupiga wamama, kushurutisha watu kwa sababu ya ubinafsi, watu ya Maili Nne na watu ya Turbo na watu ya Kenya, mnapenda namna hiyo? Lazima tuishi kwa amani. Ndio tunaambia hawa viongozi potofu, viongozi zero maneno, kwamba tafuteni. Na hata ukija hii kanisa SDA watakufunza, utaweza toka hapa na kitu uende uzungumze kwa mkutano. Yeah.